Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa namtaka sana huyo alikunja mikono, lakini kwa kuwa Steve ameketi kidogo pale na mwalimu kanipa nimsalimie, wacha nimpe salamu. Mimi hata simsalimii, mimi nataka nimpe zawadi tu.
Ehe.
Hebu msomee 3:11 Luka, alafu muonyeshe kwenye Biblia.
Kitabu ni cha Luka
Alafu muonyeshe, manake amekuja kuconfirm.
3:11. Namuonyesha kabisa.
Nataka nimpe zawadi tu aondoke nayo. 3:11 Luka.
Inasema akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
Naam. Ndio. Hebu mpe maiki kwanza. Mwenye kanzu mbili. Kanzu ni nini?
Kanzu ni nguo ya kuvaa.
Nguo ya kuvaa, eh? Uko nayo hiyo nguo ya kuvaa?
Mimi sina kanzu.
Mpe maiki amalize. Mwenye kanzu mbili ameiona.
Sijui kama ameiona. 3:11. Unaiangalia brother.
3:11.
Maliza aya.
Akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Ndio. Safi. Mpe maiki tena. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini?
Upewe kanzu.
Na wewe umesema hauna nini?
Sina kanzu.
Ili tufuate Biblia lazima tukupe nini?
Kanzu.
Uko tayari kuchukua kanzu? Anacheka. Anafurahi. Uko tayari? Anasema ndio hiyo, na tukuandika. Uko tayari kuchukua kanzu rafiki yangu?
Kwa hivyo ina maana ya kuwa watu wanafaa wavae kanzu.
Lakini sio kwamba ukivaa labda koti, tai, labda ni kosa. Sio kosa. Unaweza piga suti kabisa ukavaa vizuri ukang'ara kabisa, sio kosa. Lakini kanzu, Biblia inasemaje? Sikiliza Biblia inavyotaja kanzu. 16, maliza 4 mwalimu. Walawi. Fungua alafu namuonyesha.
Namuonyesha kabisa.
Rafiki yangu kaangalia andiko akasema, yani Nikakumbuka baba.
Ndio inaingia kabisa.
Msomeni nimsaidie, maana tuko na mwalimu hapa pia.
Haya, kitabu ni cha Mambo ya Walawi.
Nataka nirudi kwa huyu kidogo tu.
16:4. Swadakta kabisa, niifikie nikamate.
Steve anasema sawa kabisa. Soma hiyo.
Haya, nipo hapo.
Naam.
Inasema wangebadilishana hapa ili akaona maandiko, kaa pale alafu huyo akae hapa. Angalie maandiko vizuri.
Aangalie maandiko.
Unajua ana confirm
Aangalie maandiko.
Haya, 4 hii hapa.
Soma.
Inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ndio. Kumbe kanzu huwa inavaliwa. Kanzu inavaliwa. Kwa hivyo ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, yani cotton. Endelea.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Safi.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio. Safi.
Na hayo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
mavazi matakatifu anayo.
Mpe maiki. Biblia inasema kanzu, kofia, hayo ni mavazi ya namna gani?
Matakatifu.
Ndio maana Biblia ikasema kama hauna kanzu upewe kanzu. Uko tayari kuchukua kanzu? Anacheka. Steve, unampenda Yesu? Steve, unampenda Yesu? Ndugu yangu sio na wasiwasi. Maiki haja kwako, wewe cheka tu hapo. Nimekuja hapa sio kwa ajili ya Steve, kwa ajili yako. Kwa hivyo afadhali utulie rafiki yangu vizuri. Maiki inakuja kwako hapo. Wewe ndo unazungumza na wewe. Tulia. Steve namgusa gusa, narudi kwako. Kwa hivyo simsumbue Steve. Mimi nimesimama hapa kwa ajili yako. Kabisa. Bwana Steve, unampenda Mungu?
Naam. Mungu anampenda.
Ubarikiwe. Unapenda Biblia?
Biblia inampenda.
Ubarikiwe sana. Biblia inasema kama hauna kanzu upewe nini?
Upewe kanzu.
Na wewe hauko tayari kuchukua nini?
Kanzu.
Kwa hivyo ukikataa kanzu unapinga kitabu gani? Anacheka.
Kitabu cha Mungu.
Na ukipinga siku ya mwisho unaenda mapabaya, unaenda motoni. Ndio maana nakwambia chukua kanzu. Sijakwambia uwe Muislamu. Nimekwambia chukua tu kanzu uende zako basi.
Si kanzu inaweza kuwa ina maana ya kuwa hauna vazi.
Sawa. Kwa kuwa hauna kanzu, Biblia ikasema upewe nini?
Kanzu.
Sawa kabisa. Sasa na wewe umesema hauna nini?
Mimi sina kanzu.
Sasa lakini suruali, vesti nini unazo, si ndio? Lakini kanzu Hauna.
Mimi nauliza swali. Enzi nyakati za Yesu kulikuwa na suruali na koti?
Ndio. Nyakati za Yesu suruali zilikuwepo na kuna nguo ambazo kwamba walikuwa wakivaa nguo zao.
Na koti. Si walikuwa wanavaa kanzu kila mtu wakati huo?
Hebu ngoja nikuulize kitu. Ngoja nikuulize kitu. Muumbaji ni nani?
Muumbaji ni Mungu.
Very good. Kwani Mungu hakujua wakati wa Yesu watu watavaa kanzu na wakati wa baadaye watu watakuja wavae kanzu? Mungu hakulijua hilo?
Alikuwa anajua.
Alikuwa analijua eh? 1:9 Mhubiri.
Haya, kitabu ni cha Mhubiri 1:9. Inasema yaliyokuwako
Sikiliza, Biblia inasema yaliyokuwako ya kuvaa kanzu zamani.
ndiyo yatakayokuwako.
Mpe maiki huyo. Biblia inasema yaliyokuwako ndiyo atakayofanya nini?
Ndiyo yatakaye kuwako.
Tena maliza wewe mwenyewe, soma wewe mwenyewe, maliza hapo chini.
Na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Ya kuvaa kanzu. Sasa hapo vipi? Hapo vipi rafiki yangu? Jibu, hapo vipi?
Biblia inasema yaliyokuwa ndiyo itaendelea kuwa mpaka sasa.
Sasa Musa alivaa kanzu, Yesu kavaa kanzu. Tena Yesu alikuwa anavaa kanzu mpaka kilemba. Na Biblia inatambua kilemba.
Na Adamu alivaa gani?
Adamu asijui. Adamu sijui alivaa gani. Wewe hebu niambie, Adamu alivaa gani? Steve, tulia kwanza. Tulia Mike wewe, usiwe na wasiwasi. Hawa niko na wao, mimi sina shida. Na mimi kukwambia wewe sijui, niko na maana. Niko na maana. Hebu nisaidie, Adamu alivaa gani?
Adamu
Adamu
labda tusome tujue.
labda tusome. Wewe kabla hatujasoma, Adamu alivaa ipi?
Adamu mimi naona alipewa nguo na sijui ni nguo gani alipewa.
Adamu. Lakini hujui. Kwa hivyo wewe pia hujui.
Sina uhakika mpaka nisome.
Unajua hujui?
Sina uhakika.
7:28. Pia wewe hujui.
Sijui.
Hujui eh? Unaona kama nataka mic anajua. Sasa kabla ya huyo, mimi nimesimama hapa kwa ajili ya huyu kijana huyu. Hebu mpatie mic kwa kijana.
Huyo hapo
Maana naona kanisa limetulia. Rafiki yangu, niko na ndugu yangu mwalimu wangu hapa Sheikh Yusuf, ndugu yetu kutoka Nairobi. Alikuwa anakufundisha vizuri, lakini kuna kitu mimi nilikuwa nakusikia pale kando, ulikuwa una maana ya kusema kanisa iko na maana mbili. Kwa ufahamu wangu mimi nilipokusikiliza vizuri, ulikuwa unasema maana ya kwanza ni jengo, maana ya pili ni kusanyiko la watu. Ni hivyo?
Kabisa.
Ubarikiwe. Sona namaliza mada sasa. Kwa hivyo kama kanisa ina maana mbili, kanisa ni mkusanyiko wa watu. Huu mkusanyiko wa watu, ili uende ukamwabudu Mungu, unatakiwa uingie katika jengo linaloitwaje? Kibano sasa.
Oh, kibano. Hakuna kibano hapo.
Jibu.
Timotheo kwanza 3:15.
Mpe, soma.
anarudi pale pale.
Hapa ndio utajua. Unarudi pale pale. Sasa angalia mahali mimi nitakupeleka.
Haya, ninayo kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 3:15.
Tumeenda vizuri. Kwa mujibu wa ndugu yangu anavyosema, kanisa maana ya kwanza ni jengo, maana ya pili ni mkusanyiko. Sawa kabisa. Sasa huu mkusanyiko, ili twende tukamwabudu Mungu, tunaenda wapi?
Inasema
Nasicheleshi foke.
14, tuanzie mwalimu tupate raha duniani.
Fanya haraka haraka.
Inasema na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ayampe. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo, kanisa mkusanyiko, ili wamwabudu Mungu wanatakiwa waende katika jengo pia linaloitwa kanisa. Ndio hivyo?
Kabisa.
Aya mpe sasa. Sikiliza kibano 15:21 Matendo.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Alafu nakuregesha hiyo hiyo aya yako iliyotoa Timotheo. Hiyo hiyo tutarudi hapo.
Inasema kwa maana tangu zamani za kale
Kwa maana tangu zamani za kale, lile andiko ambalo mwalimu alipokuambia habari ya Musa, Sasa sikiliza, mimi nakupa oriji hiyo tangu zamani za kale. Endelea.
Musa anao watu wahubirio mambo yake
Musa anao watu wanaohubiri mambo yake katika kila mji, husomwa.
katika kila mji, husomwa kila Sabato
Safi. Ndiyo.
katika masinagogi.
Watu wanaingia katika masinagogi kisha sabato inasomwa. Endelea.
Katika masinagogi.
Ndiyo.
Basi ikawapendeza mitume
Pale katika masinagogi kuna mitume na wazee.
na wazee na kanisa lote kuchagua watu miongoni mwao.
Mpe maiki. Kanisa lote lilikuwa wapi?
Kwa synagogue.
Sinagogi ni nini?
Jengo la ibada. Kitu ya kwanza hapo tunaenda vizuri na tunaelewana.
Linaitwaje? Na usilalamike.
Mimi silalamiki. Kitu ya kwanza umekubali kanisa ni mkusanyiko ya watu. Iko na maana mbili na ni jengo.
Nimekubali. Na nimekubali. Mimi mbona sina shida?
Kwa hivyo msikiti nayo si mkusanyiko wa watu, ni jengo la ibada.
Kabla hatujafika msikiti, ndugu, kabla hatujafika msikiti, nimekwambia usilalamike.
Sawa, hiyo sikatai.
Biblia inasema mitume na kanisa lote walikuwa wapi? Kibano hicho. Sina kwamba ni kibano hicho.
Hakuna kibano hapo.
Aya, kanisa lilikuwa wapi?
Kanisa. Nisomee Wakolosai.
Mpe rudia.
Wakolosai 4:15.
Mpe rudia wewe, nimekwambia ni kibano hicho.
Hapo.
Wewe unakataa. Wewe unakataa na nimekwambia ni kibano hicho. Wewe rafiki yangu, mimi sijakataa na wewe. Mimi niliposimama hapa nikasema tumekubaliana kanisa ni jengo na kanisa ni mkusanyiko. Mimi nimepinga? Sijapinga. Ukanitolea andiko nikakubaliana nalo. Sawa. Nikakwambia kanisa mkusanyiko, waende wakaabudu wapi? Biblia yako inajibu hiyo hapo. Kibano hicho. Ndio.
Inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. Safi. Safi.
Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote.
Ndio. Mpe. Kanisa liko wapi?
Ndani ya synagogue.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Takbir!
Sikiza hivi. Bwana, naomba usikize hivi.
Na nasikiza.
Kanisa ikiwa ndani ya msikiti ina remain kuwa kanisa. Hata wakiwa chini ya mti ina remain kuwa kanisa.
Ubarikiwe.
Sasa unaposoma Wakolosai 4:15, Paulo anasalimu ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo ndani ya nyumba yake.
Mimi sikatai.
Mbali hiyo kanisa la Mungu ikija ikiingia ndani ya nyumba yako, itakuwa kanisa la Mungu lililo ndani ya nyumba ya Vincent.
Yaani mimi sikatai.
Ikiwa mimi ni Vincent, I remain kuwa kanisa ya Mungu, ita remain kuwa kanisa ya Mungu.
Yaani wewe hujanielewa. Sikiliza ndugu. Sikiliza ndugu. Wewe hujanielewa. Wewe unanipigia mimi kelele na mimi nakuunga wewe. Mimi nimesimama hapa kukuunga wewe. Yaani mimi siwaungi hawa, mimi nakuunga wewe kwamba kanisa linaingia wapi?
Kwa synagogue, msikiti,
Ambao ni nini? Kwa hivyo ile misikiti yote wale watu walioingia pale ndani ni nini?
Wakristo.
Ni nini?
Wakristo ndio wanaingia kanisani.
Nasema hivi, ni nini?
Wenye wanaingia si ni Wakristo ndio wanaenda kanisa, wanaingia kwa
Nini? Tumesema ndani ya msikiti ndio kuna nini?
Sikiza vizuri.
Hebu jamani subirini.
Kuna nini?
Niachieni mie huyu. Huyu niachieni mie. Tafadhalini niachieni mie. Rafiki yangu usikwepe, mbona unakwepa tena?
Mimi sikwepi
Wewe umesema tumekubaliana kanisa ni mkusanyiko, si sawa?
kabisa.
Sasa mbona unakwepa? Pale msikitini, huu msikiti wa Pakistani huu. Ule ni msikiti, ndani wataingia watu. Wale watu watakuwa ni nini? Anafundishwa huyo kibano.
Sikiza hivi, mimi sijakataa. Wewe usione kama nimekukataa.
Na nataka ujibu.
Wewe umenikubali na mimi nimekukubali.
Very good. Kwa hivyo tumekubaliana kanisa linaingia msikitini, sawa?
Sawa? Kabisa.
Kwa hivyo wewe na Wakristo wenzio kanisa lenu latakiwa liingie wapi?
Synagogue.
Ambapo ni
Hey.
Takbir! Naenda foki kwanza, subiri. Takbir! Hebu Waislamu kwanza tukunje ngumi, tupige takbiri tatu za nguvu kwanza. Kunja ngumi.
Tunayo.
Kohoa kidogo. Kohoa tena. Kohoa tena. Takbir!
Allahu Akbar.
Basi nimekwambia nakupa kibano tena, bado sijamaliza.
Nitarudi kwenye mada kanisa ni jengo. Sasa hapo ndo nikuwashe vizuri, ndio ujue kwa nini mbwa akisikia raha tikishi kichwa na tikisha mkia. Kanisa ni jengo mpaka tumalize hapo, ndio nifunge kabisa Ukristo na kaburi la sahau. Wakristo haleluya, kimya. Waislamu takbir. Fanya mchezo, Uislamu unameremeta.
Kuna andiko linasema usilazimishe mtu kudini.
Ni kweli. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Muriithi.
Samuel Muriithi.
Ndio.
Leo umekuja na swali gani?
Na niko na swali ya Muhammad atakuwa wapi siku ya Kiyama?
Anauliza Mohamed atakuwa wapi siku ya Kiyama?
Nisomee 50 50 30 Korani.
Sheikh Adam. Wajijibu mwenyewe.
Ni mwalimu wenu hapa, mwalimu wetu hapa anasaidia. Unajua meza ni moja.
Yaani wewe umeuliza swali Mohamed atakuwa wapi siku ya Kiyama?
Nakusaidia pia, unajua unaweza kusita sana, usipoteze wakati.
Unajua mimi naitwa Mohamed mimi.
Wewe mwenyewe.
Sasa wewe Mohamed yupi?
Muhammad. Muhammad
Na mwingine huyu hapa Mohamed.
ule nabii, lakini kwani lakini
Mohamed Nabii. Maana nakuuliza kwa sababu gani? Tulienda Masaini kule Kilgoris Shartuka kwenda kuwahubiria hawa Masai hao. Unaona hawa Masai tulifika mpaka kwao. Walisilimu wa Masai 400. Tunafika siku ya kwanza, tunaambia ero soba. Ero soba. Unamjua Muhammad? Mtume Muhammad? Asema rafiki, ile Mtume Muhammad, ile Muhammad ilikuwa na duka yake hapa, amekwisha funga, ameenda kwa Garissa. Asema
Jina la maana hilo ni la Mungu.
yule Muhammad alikuwa na duka lake hapa wholesale, lakini amefunga sasa hivi ameenda Garissa. Yaani kuna Msomali mmoja aitwa Muhammad. Tunasema sio huyo. Tunasema Mtume Muhammad unamjua? Asema hiyo mimi hapa najua. Tukamwambia sasa unamjua Yesu? Asema Yesu. Najua Yesu, Yesu yule mwana wa Mungu. Unaona? Wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Muhammad hajulikani. Kwa sababu gani? Mtume wetu Muhammad hajapata ambassador. Mabalozi wa kumtangaza. Ndio sisi tumetokeza sasa tunamtangaza Mtume Muhammad kwamba ni mtume kwa watu wote. Sasa anauliza Mtume Muhammad atakuwa wapi? Ustadhi Adam, inshallah na wewe nawe mwalimu wetu ambaye ndiye ametukochi mambo ya mihadhara huyu miaka mingi sasa, yeye anazeeka na kichwa kishaanza kumea bamba la karibu sana.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika neema kubwa sana kwa mtu kuwa Muislamu. Mtu akikosa dini utaona namna gani ndugu zetu wanatapatapa pale. Yaani kafika mahali anaambiwa kanisa lote ndani ya msikiti, anaona hapo sasa lazima tu nitafute njia. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam atakuwa wapi? Yeye mwenyewe akajibu katika sura ya 50 aya yake ya 31. Watu wema hapo ndipo watakapokuwa. Msomee mwalimu Muriithi, hapo ndio ujue, hapo ndio watu wema watakapokuwa. Na katika viumbe wema wa kwanza ni mitume alayhi salam. Mitume ni watu maasumu, ni watu ambao hawana mijidhambi kama vile tulivyo sisi na tulivyo sisi wanadamu. Wao wametakaswa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakapatiwa ujumbe watuletee sisi. Kwa ujumbe huo tutapata salama. Soma mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na pepo italetwa karibu kwa wamchao Mungu.
Sana. Pepo ni paradiso, italetwa karibu kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na hapa tufahamikiane, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Usikaribie ukasema mimi napenda Yesu, utakula huu. Yesu utampenda kama nabii. Ukisema ni Mungu, moja kwa moja ushakata tiketi ya kuingia naru jahannam. Huu ni ukweli ambao japo watu wanapinga, lakini ndio ukweli. Endelea.
Inaendelea ikisema, haitakuwa mbali nao. Haya ndiyo mnayoahidiwa kwa kila aelekeaye Kwa Mwenyezi Mungu Ajilindaye na maasi Na anayemuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na hali ya kuwa hamuoni, na akaja kwa moyo ulioelekea kwa Mwenyezi Mungu Waambiwe ingieni peponi Kwa salama.
Sana. Sana. Aha. Aha. Sana. Sana. Mpe maiki. Kwa hivyo hii Waislamu tunaamini kwamba mitume watakuwa katika pepo, na ndio sababu Waislamu tukapata sunna ya kwamba tunapoiomba pepo, tunapoomba paradiso, tuombe paradiso ya juu ambayo ni Jannatu Firdaus. Hii ndiyo pepo ya manabii. Katika miji ambayo watakaa watu wema ni Jannatu Firdaus. Sawa babangu?
Nimesikia.
Umefahamu eh?
Nimefahamu.
Na wewe na mimi pia twafaa tuwe hapo hapo, lakini wenyewe twaweza tukaamua tukakataa. Sawa? Kwa hivyo ni jukumu lako kuamua utakubali tuingie katika janna pamoja ama utakataa. Kama ulivyosema hakuna kulazimishana katika nini?
Katika dini.
Katika dini. Umefahamu kwa hilo eh?
Nimefahamu.
Inshallah. Kuna jambo moja ningependa kuongeza. Lakini huu tusile. Kwa nini? Mkila tukila tutakufa. Ibilisi akamwambia la, hamtakufa. Nabii Adam na mama Hawa wakala katika nini? Katika huo mti. Walipokula walikufa?
Walipata dhambi.
Walikufa?
Ndio.
Walikufa?
Baadaye.
Ewe, ukila katika mti huu utakufa.
Hawakufa saa hiyo.
Hawakufa saa hiyo. Sasa mkweli ni nani kati ya Ibilisi na Mwenyezi Mungu? Mungu amesema mkila mtakufa. Ibilisi amesema mkila hamtakufa.
Hamtakufa.
Mkweli nani?
Hapo ni ngumu.
Fahamu. Ukweli ni huu ndugu yangu, ndugu Steve. Ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa yuko sawa, Ibilisi alikuwa amekosea. Ndiyo aya ambayo umepewa katika Ufunuo, yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya ngapi? Ya pili. Kwa hivyo kuna mauti mara ngapi? Mara mbili. Kuna kufa kutoka katika duniani, kisha kuna kufa pale unapoingizwa katika moto wa Jahannam. Jahannam watu watakuwa hawajakufa wala hawako hai, lakini ule uhai wa Jahannam hauna maana, ni mateso tupu. Sawa baba? Kwa hivyo tufahamu maandiko yakisomwa tuyaelewe, sio kuja tu kusukumiza, la, tusome, tufahamu, tuelewe, kisha tuweze kupiga hatua. Hakika hakuna neema kama Uislamu. Angalieni namna gani watu wametatizika. Ndugu Steve, nafasi ulionayo katika dunia, mimi na wewe, ni ya leo peke yake. Jana tuliona, sio? Sawa Steve? Na leo?
Leo tumeona.
Kesho Hatujui.
hatuioni.
Kwa hivyo maamuzi yako ya kusilimu, maamuzi yako ya kumrudia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni lini? Ni lini?
Ni leo.
Sio?
Sio kesho.
Sio kesho. Kazi kwako ndugu yangu. Je, ungependa kusilimu?
Bado nafikiria.
Manake mwanadamu anaishi kwa siku ngapi? Tatu peke yake. Jana iliyopita, leo iliyoko na kesho asiyoijua. Sasa wewe na mimi hatujui. Kwa hivyo maadamu unataka kufikiria, basi sisi hatuwezi kulazimisha, lakini uhakika kwamba Uislamu ndiyo haki na haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na anayetaka anaweza kuwa ni mwenye kufuata. Kufika hapo nafikiri nitaregesha maiki kwa Muhammad. Muhammad huyu tumekuwa naye kwa miaka mingi sana. Sasa nasema mimi ni mzee na yeye pia ni mzee kuniliko mimi. Inshallah.
Inshallah. Ustadhi Yusuf Wambugu, hebu njoo. Yuko wapi Murithi? Nani yule? Murithi ameenda? Steven yuko. Steven ndio asema hana dini yule Steven. Lakini naona kama anakubali kubali Biblia, Qur'ani ni mzuri. Kwa hiyo hebu alafu 9:14 unaweza
Inakaa Muhammad amekula vizuri vizuri, ndio anakaa kijana kijana hapa, lakini mzee ni baba yetu pia. Amekula vizuri, Mungu ampe afya, na wote wahadhiri Mungu awape afya inshallah.
Ndugu yangu, unasema wewe bado hujakuwa tayari, na unamjua Yesu,
Yesu namjua,
unampenda.
nampenda.
Mpe huyo maiki 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. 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 Mpe. Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, si ndio?
Tujifunze kwake.
Ina maana ikiwa ataenda Ashir, Alio, Adek, Ang'weng, Abish, akiingia kwa kanisa tuingie wapi?
Huko huko.
Akienda Agenge, Ain, Somo, Sogol, Sisit, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Huko huko.
4:16 Luka.
4:16 Luka inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Safi. Ndio. Aha. Ndio. Patie rafiki yetu Steven. Yesu anayo desturi hapa, kama hapa tunasema tradition ama tabia.
Aha.
Tabia ya Yesu ni kuingia wapi?
Sinagogi.
Na sinagogi ulisikia ni nini? Ama tuangalie, muoneshe, asije akasema pengine ni mazigaubwa na panya.
Tuangalie.
Ameona
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia wapi?
Msikiti.
Anaingia msikiti anakuwa dini gani? Wenye kuingia msikiti ni kina nani?
Labda mniambie kwa maandiko.
Hawajui wanaoingia msikitini?
Msikitini mimi naona ni Waislamu.
Very good. Sio unaona, ndio uhakika wa maneno. Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia msikiti ya Wayahudi.
Hiyo Wayahudi kabila ni kama Wakikuyu, Wagiriama, Waduruma, wakiingia ndani ya msikiti wanakuwa dini gani?
Lakini mimi naona Yesu anaingia msikiti wa Wayahudi siku ya Sabato.
Na nani amekataa? Ndio nimekueleza.
Nauliza swali. Mimi naona katika maandiko Yesu anaingia katika sinagogi ambaye tumeona ni msikiti ya Wayahudi.
Ndio. Ndio.
Lakini ni siku gani anaingia pale?
Sio Sabato tu, anaingia, sio Sabato peke yake.
Sabato.
Anaingia siku gani? Mpatie huyo maiki. 18:19 Yohana.
18:19 Yohana inasema
Ndio. Akili yake imemweleza Yesu anaingia Sabato tu. Sasa vile ashaona ni msikiti, anatafuta tu maneno maneno tu kutoroka toroka pale. Sasa anaingia Sabato, oh, mara nini, hivyo ndivyo anakujaga.
18:19, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi, siku zote nalifundisha katika sinagogi.
Ehe. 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 Mpe. Steven, siku zote Yesu alifundisha wapi?
Katika sinagogi.
So sio Sabato tu, ni kila siku alikuwa anaenda wapi?
Siku zote, kila siku.
Alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi
Ambayo ni
ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi kabila. Nimekueleza hakuna dini inaitwa Wayahudi. Hata hapa Mombasa kuna misikiti ya Wadigo, kuna misikiti ya Wagiriama, lakini dini yao
Ni Waislamu.
maana Mdigo ni kabila, sio dini. Kama vile Myahudi ni kabila, sio dini. Akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Na wewe ukimfuata Yesu utaingia wapi?
Taingia sinagogi.
Na ukiingia huko utakuwa nani?
Takuwa Muislamu.
Uko tayari? Sema bismi. Steven, sema bismi.
Bismi na maana gani?
Ina maana gani? Warumi 18.
Warumi 18 inasema, Warumi 18.
Ndio. Ndio.
Nimefika mwalimu wangu. Lakini yaeneaje?
10:10.
10:10 inasema, kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Ndio. Mpe. Unaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Unaamini Yesu ni mtume wa Mungu?
Hiyo ni kweli.
Sasa wewe ni Muislamu, chagua jina la Kiislamu. Ndio hiyo bismi maana yake. Chagua jina la Kiislamu. Hebu nione, ndio hivyo.
Yusuf Wambugu akiwa na mwenzake Ustadh Hussein yuko hapa, bila kumsahau, tunatambua uwepo wake. Tukiwa tuko na mzee wetu hapa Yahya Muthaura akiwa amekaa ametulia kabisa. Mr. Steven, vipi bro?
Salama.
Mambo poa?
Jema.
Sasa waonaje huo Muislamu?
Bado nina maswali bwana.
Auliza. Uliza swali.
Hii ni kwa. Hii ni Biblia.
No?
Tunajadiliana hapa kuhusu siku ya Sabato.
Ndio.
Mimi naona Sabato
Shukrani sana.
ni siku pekee ya Wayahudi iliyoamarishwa katika amri 10 za Mungu.
Ndio.
Huadhimishwa siku ya 7 ya wiki.
No.
Na hapa inaandika Jumamosi.
Ndio, wapi hapo?
Hii Biblia ambayo inasoma inasema Jumamosi.
Ni gani hiyo unasoma?
Wacha huyo atakwambia ona.
Ni Biblia gani hiyo? Biblia nafikiri ziko mbili hapa, kuna African na kuna hiyo Union Version.
Hii ni gani?
Hiyo ni gani mwalimu?
Hii ni African Bible.
Sasa swali lako.
Sasa hapa naona imeandikwa Jumamosi. Mbona Waislamu wanaenda Juma Friday?
Mbona Waislamu wanaenda Friday? Swali zuri kabisa. Ustadh Muhammad, fikiri swali liko wazi hilo, inshallah uje umalizie. Anauliza siku ya Sabato imeandikwa ni Jumamosi katika African Bible. Mbona Waislamu wanaenda siku ya Ijumaa? Ustadh Muhammad.
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, Sabato ilikuwa ni sheria imewekwa kwa ajili ya wana wa Israeli, imewekwa na Mwenyezi Mungu, kisha wao wakaihalifu kulingana na vitabu vyote viwili, Qur'ani sura ya pili Suratul Bakara na Biblia katika kitabu cha Taurati. Muda umeenda, ndio nanukuu haraka haraka. Kisha walipohalifu wakaivunja, Mungu akaweka tena siku nyingine ambayo ni siku ya Ijumaa kulingana na Qur'ani sura ya 62 aya 9. Inasemaje? Hebu msomee, msaidie. Msaidie.
62:9 kitabu ni cha Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio. Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala
Kukiadhiniwa kwa ajili ya swala.
siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndio. Sio kwamba hamufai kufanya biashara siku ya Ijumaa, no. Mnafanya, lakini kukiadhiniwa ile wakati wa prayers, Allahu Akbar, Allahu Akbar, unafunga duka, unaenda kusali kwa jamaa, kisha unarudi kwenye biashara yako. Endelea.
Inaendelea kusema, kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ndio.
Na itakapokwisha sala.
Inatosha, inatosha. Sasa mpe maiki. Sasa kitu muhimu, mpe maiki. Kitu muhimu unachotakiwa ujue, Jumamosi, Ijumaa, Jumapili, Jumatatu, siku zote unatakiwa kumwomba Mungu kama vile Waislamu. Waislamu wanamuomba Mungu na kumwabudu Mungu kila siku. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Wewe unamuomba Mungu kila siku?
Mungu namuomba kila siku.
Kila siku. Unamuomba vipi?
Sinamuomba Mungu na namshukuru kwa kuwa mzima.
Very good. Unamwabudu Mungu kila siku?
Ni kweli ya.
Unamwabudu? Unamwabudu vipi?
Kwa kutaja Mungu, asante
Yesu tusaidie. 4:10 Mathayo. Sikiliza hiyo.
4:10 Mathayo.
Utanipeleka kule kwenye mada ya Sabato. Rudisha huku.
4:10 Mathayo.
4:10 Mathayo, mara unacheka.
4:10 Mathayo inasema,
Tuanze kutoana vijongo hapa na mambo ya Sabato. Mambo gani haya? 4:10 Mathayo.
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ndio. Safi. Yesu anasema msujudie Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe Mike Steve. Steve. Yesu anasema msujudie nani?
Mungu.
Umwabudu nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo wewe unasujudu? Sema ndio.
Kusujudu
Unasujudu kama vile Yesu anavyosema?
ya nasujudu.
Unasujudu, sawa kabisa. Steve anasujudu. Unasujudu vipi?
Je,
Unasujudu vipi?
si ni kuinama chini?
Kuinama chini. Kuinama vipi? Hivi?
Kupiga magoti chini na kuinama.
Kupiga magoti na kupeleka paji la uso mpaka chini.
Kweli
Unafanya hivyo?
mimi sifanyi hivyo.
Very good. Maana ungesema nafanya tu, ningekupa andiko. Biblia inasema upate laana mtu yoyote anayedanganya. Katika Malaki inasema ukidanganya tunalaaniwa. Kwa hivyo mimi najua usujudu. Kwa hivyo Biblia inasema, Yesu anasema watu wamsujudie Mungu. Na wewe rafiki yangu Steve usujudu. Kwa hivyo leo nakukaribisha msujudie Mungu rafiki yangu Steve, usiende jahanamu. Unasemaje? Sio mimi, Biblia.
Sio neno mbaya.
Msujudie Mungu. Uko tayari kumsujudia Mungu rafiki yangu Steve? Uko tayari kumpenda Mungu na kumsujudia yeye?
Hiyo niko tayari.
Uko tayari kumsujudia?
Hiyo niko tayari.
Uko tayari, sawa kabisa. Ukimsujudia Mungu utakuwa dini gani?
Hapo kwa dini ndio bado nafikiria.
Maanake Waislamu wakienda msikitini wanamsujudia Mungu, Wakristo wasujudu, Wakristo wanapiga magoti. Na kanisani kuna mabenchi na viti, huwezi kusujudu. Ukisujudu tu paji la uso kinaenda na msumari wa mbao, stage ya kwanza hospitali. Lakini msikitini kuna majamvi, mikeka.
Kwa hivyo kusujudu ina maana kichwa mpaka ilale chini.
34:8 kutoka hiyo hapo. Ndio maana yake. Sikiliza, alafu muonyeshe huyo. Tufanye dua.
34:8 Kutoka.
Muda unaisha, tufanye dua. 34, muonyeshe huyo. Anasema ina maana, kwa hivyo kichwa aende mpaka chini. 34:8 Kutoka.
Nimefika 34:8 hapa.
Ndio.
34:8, umeiona? 34:8.
Inasemaje?
Musa
Rafiki yangu anaenda kuconfirm pale.
akafanya karaka,
Karibu kete rafiki yangu, ana confirm. Confirm hapo. Kete rafiki yangu.
akainamisha kichwa chake
Akainamisha kichwa chake Musa hata kikagusa kwenye nchi.
hata nchi, akasujudu.
Mpe huyo Steve. Steve! Yesu, Biblia inasema akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Ndivyo wanatakiwa ufanye, na ndivyo Waislamu wanavyofanya msikitini. Wakristo wanafanya hivyo.
Wakristo wanapiga magoti chini.
Very good. Lakini Waislamu
Wanainamisha
na wewe unatakiwa umfuate Yesu. Yesu anasema sujudu. Kwa hivyo ukisujudu utakuwa nani?
Utakuwa Muislamu.
Uko tayari kwa Muislamu usujudu kama Yesu? Anacheka. Anaona raha. Mimi najua, mimi nakupeleka tu mpaka ucheke. Steve.
Kwa hivyo Musa alikuwa Muislamu.
Anauliza, kwa hivyo Musa alikuwa Muislamu? Ndio, alikuwa Muislamu, ndio. Ndio, manabii wote, sio Musa tu, Suleimani, Daudi, Yesu, Musa, wote walikuwa Waislamu. Na wewe Steve, rafiki yangu, pia unatakiwa uwe Muislamu kama Yesu. Ndio usujudu, siku ya mwisho uingie peponi. Je, uko tayari?
Hulazimishwi, mimi sikulazimishi huyu. Kaburini naenda peke yangu na wewe Steve utaenda peke yako. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Fikiria, kufikiria pia kupo. Ukitembea barabarani ukaona noti ya 1000, watu wameikanyaga, wewe peke yako ukaiona, utaiokota, utaiacha? Noti ya 1000 umeiona barabarani, watu wameikanyaga kanyaga, wewe ukaiona, utaiokota ama utaiacha?
Sasa kama watu wameikanyaga wameacha, mimi nitaiacha.
Wewe pia utaiacha. Ukweli. Alafu anasema nitaiacha na huko anacheka. Ana njaa. Rafiki yangu anasema hapa, tena nyumbani hauna lolote na umeiona wewe.
Hauna lolote, utaiokota.
Utaiokota. Sasa kati ya ufalme wa Mungu na mali, kitu gani unatakiwa uchukue kwa haraka?
Ufalme.
Very good. Kwa sababu hapo ndio kwenye uzima. Sasa ufalme wa Mungu ni kumfuata Yesu. Yesu ndio njia. Anasema sujuduni, msujudie Mungu. Wewe unasemaje? Utapinga?
Siwezi pinga.
Uweze pinga. Muhammad Said, njoo malizia hapa, tufanye dua. Mwenyekiti, tufanye dua, maana tukiendelea sana.
Steve, kuwa Muislamu ni kukubali maneno mawili peke yake.
Naam.
Sasa hivi unakuwa Muislamu hivi. Sawa? Simesema huwezi pinga.
Kupinga sitapinga.
Kwa hivyo unakuwa Muislamu, sawa?
Sasa unajua mpaka nifanye mtafiti, sio hiyo siku moja tu.
Mpaka
Mpaka nijue ndani ya Uislamu vizuri, sio siku moja kama siku ya leo.
7:21 Mathayo. Karibu bro, karibu. Takbir.
Allahu Akbar.
Karibu bro, karibu. Au unaitwa nani bro?
Naitwa Jimmy.
Nani?
Jimmy.
Jimmy, karibu sana. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Unataka kuwa Muislamu?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa jinsi nimeona.
Kwa jinsi ya Mungu. Takbir. Anasema mafunzo yamemuonyesha ukweli. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ndugu yangu, kuwa Muislamu ni maneno mawili, uyakubali na uyatamke. Kuyakubali ndani ya moyo wako na uyatamke. Sawa?
Ndio.
Kwa hivyo utatamka vile ninavyotamka. Mwanzo utatamka kwa Kiarabu, alafu utatamka kwa Kiswahili uelewe maana yake ni sawa. Au inua hii kidole ya shahada hii moja hii. Sema bismi lahi arrahman arrahim.
Bismi Lahi Arrahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi
Nakiri kwa moyo, kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana.
Nakubali manabii wote kina Musa na wengineo.
Nakubali manabii wote na kila mtu na wengine.
Waislamu takbir. Kwa haya maneno shakuwa Muislamu. Yaani wewe ukiwa Muislamu ndio umemfuata Yesu. Kwa hivyo ulisema unasema unaitwa Jimmy. Watu huitana majina kwa sababu ya kufahamiana, na pia system ya Uislamu huwa inapendekeza majina ambayo ni mazuri. Kwa mfano, maana Jimmy ni nini? Hujui, umeitwa tu Jimmy. Umeona? Mimi naitwa Omar. Omar, neno hili, jina hili lina maana ya mtu kiongozi. Kesho kuna kanzu ustadhi anakuletea. Maana ya Omar ni mtu kiongozi mwenye kuimarisha mambo. Maana ya Muhammad ni mtu ambaye anashukuriwa kwa matendo yake. Tunafahamiana? Maana ya Hussein ni mtu mwema. Maana ya Said mtu mwema.
Maana Ali mtu mwenye daraja. Kwa hivyo majina huwa yana maana yake. Ndio maana mtu akisilimu anapewa jina ili ajielewe jina lile linampa cheo gani. Sawa? Sasa wewe umeishi na Uislamu sehemu mbalimbali mpaka sasa, ungependa uitwe nani?
Abi.
Nani?
Abi.
Abil. Abil. Yaani mtoto wa Adamu huyo. Takbir. Si jina baya, ni jina mzuri. Habil. Sawa? Jina mzuri. Kwa hivyo inshallah hapa utaandika jina pale, Ustadh Muhammad ataandika jina lako, na pia kuna kusoma dini. Unakaa sehemu gani?
Inakaa Mshomoroni.
Mshomoroni. Madhali uko Mshomoroni utakuwa unakuja madrasa ya Judai kule yetu. Sisi wenyewe wahadhiri na madrasa yetu Mtopanga pale. Sawa? Taandikwa jina, kila ambaye alisilimu anahitaji kusoma atakuja kama uko town utakuwa unaenda wapi? Hapa Majengo. Tunafahamiana kubaa Majengo. Lakini kama uko huku itakuwa uko karibu na huko. Kwa hivyo inshallah utaandikwa jina lako pale, alafu na namba yako ya simu ili tuweze kupata mawasiliano. Sawa? Mr. Steven, umefanya maamuzi? Tutaka tuombe, tufanye dua. Umefanya maamuzi? Angalia wenzako wanaingia kwenye dini.
Bado.
Bado. Lakini si maneno ya Yesu umeyasikia?
Maneno nimeyasikia na bado yafikiria.
Sasa mimi nataka nimwambie Yesu, alafu tuombe dua. 7:21. Soma mwalimu, tumia simu. Andiko la mwisho tu. Tumia simu. 7:21 Mathayo. Tumalizia.
Basi si kila asikiaye
Basi kila asikiaye.
basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na akayafanya,
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
mpe maiki. Yesu anasema anayesikia maneno yake akayafanya anafananishwa na mtu mwenye.
Mwenye akili.
Aya, mpe, twende 26 hapo hapo.
26 nasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe maiki. Na kila asikiaye maneno ya Yesu asiyafanye anafananishwa na mtu gani?
Mpumbavu.
Kati ya mwenye akili na mpumbavu nachagua kuwa nani?
Nachagua mwenye akili.
Ili uwe mwenye akili umfuate nani?
Yesu Kristo.
Yesu kaingia wapi wakati wa ibada?
Kwa ibada nimeona aliingia sinagogi.
Ambao sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Na akifika kwa sinagogi kwenye ibada anafanyaje?
Anasujudu.
Ili uwe mwenye akili unahitajika uingie msikitini ufanyeje?
Usujudu.
Uko tayari?
Kusujudu niko tayari.
Ndani ya msikiti.
Ndani ya msikiti.
Kama alivyofanya Yesu.
Aha.
Uko tayari kuingia msikitini kama alivyoingia Yesu akasujudu?
Hii neno msikiti hii.
Mtihani.
Bado nataka nifafanue vizuri.
Kesho ndio mapema. Lakini ujue hapo kuna option mbili, mwenye akili na ule mwingine. Kwa sasa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu wote inshallah tunawaalika tarehe 3 mwezi wa 3 Jumapili, ufunguzi wa hiyo madrasa ambayo iko Mtopanga Posta, opposite yake Mewa Rehab. Kutakuwa na ufunguzi rasmi wa hiyo madrasa ya wageni katika Uislamu kuanzia saa 3 asubuhi. Nyote mnaalikwa inshallah. Jazakumullahu khair.